Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya. Tena sio msingi, inasema misingi, foundations. Misingi. Pastor, you can read there.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Mmekuwa mnasikia msingi haya maandiko mara kwa mara, kitabu cha Zaburi 11. Kama misingi, sio msingi, eh?
Yes.
Kama misingi, if foundations are destroyed. Una haki ya ndoa, una haki ya kuzaa, una haki ya kufanikiwa, una haki ya kufanya biashara. Ni haki yako hakika, lakini haki unayo, misingi imefanyaje?
Imeharibika.
Baba ya sifa.
Amen.
Kwa hiyo haki ya kuwa tajiri unayo hizo, yaani umeokoka, ukishazama mara ya pili umehesabiwa haki. Amen. Una haki, lakini misingi imefanyaje?
Imeharibika.
Ni kama hii jengo, nyumba. Nyumba inaweza kuwa nzuri, umedecorate, umepiga rangi vizuri, lakini unafikiri nini ukiona nyumba nzuri msingi wake mbovu? Nini kitatokea?
Haiwezi dumu.
Haiwezi kudumu, itadondoka, itapata crack.
Amen.
Uzuri wake utakuwa una maana. Unaweza ukasoma kumaliza degree, PhD, master degree, lakini kama msingi umeharibika, degree yako haitakusaidia chochote. Unaweza ukafanya kazi zote, unafanya biashara, tumia nguvu nyingi, lakini kama biashara unaifanya kwenye msingi ulioharibika, hawezi kufanikiwa. Nimekuwa nikifanya research kwa baadhi ya watu, sio wote, wengi waliofanikiwa kimaisha. Ukiwachunguza watu ni misingi. Amen. Juzi nilikuwa kwenye harusi ya mwanangu fulani. Kwa hiyo jana akawa ananihadithia hii harusi ilivyokuwa jana. Akaniambia, baba, hii harusi ni so amazing. Binti yangu alikoolewa kuna tisha. Listen me carefully. Nikaanza kuangalia foundation ya binti aliyoolewa. Then nikaangalia foundation ya kijana aliyemuoa. Kwa vyovyote vile yule binti angeolewa na mwanamume aliye bora, kwa vyovyote vile, na yule kijana angemoa mwanamke aliye bora. Hauwezi ukawa na msingi mwema wa ndoa, wa familia, ukakutana na mtu mwenye msingi mbaya wa familia. It cannot be possible. Never. Never ever. Kama msingi wa familia ni wa pombe, hata kama atakuwa ameokoka ata backslide. Bwana apewe sifa.
Amen.
You get my point? Kwa msingi ikiharibika, mwenye yake atafanya
nini?
Bwana apewe sifa. Nilikuwa nahoji mtu mmoja akaniambia, prophet, this time ningekuwa sijaoa nisingeoa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ningetafuta mwanamke fulani amazing ambaye anafanya biashara Ulaya, Bwana apewe sifa, angeniboost nikafanikiwa. Nikamwambia it cannot be possible kwa sababu msingi wako ulikuwa nini? Ni mbovu. Kwa hiyo lazima ungetafuta msingi wa kufaa utakao mkakaa pamoja ili nyumba izidi kuharibika. You get my point?
Amen.
You get my point?
Amen.
Kwa hiyo msingi ukiharibika, mwenye yake atafanya Kwa hiyo lazima tupate ambacho mwenye yake anaweza kafanya kwenye msingi uliofanyaje?
nini? Ulioharibika.
Ulioharibika. You understand me? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo maisha unayopitia sio dhambi yako. No. Ni kwenye msingi ulioharibika. Wewe Pastor Adam unataka kufanya biashara ya kwenda Marekani, kuwa mfanya biashara mkubwa duniani, kwenye msingi upi? You understand me? Bwana apewe sifa. Amen. Wewe unataka kufanya biashara kubwa ufanikiwe, kwenye msingi upi? Babako afanye biashara ipi ili ufanikiwe? It cannot be possible. Kwa hiyo kuna secret Msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kuna jibu la mwenye haki kufanya ambalo nafikiri utalipata baadhi. Unasema Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mimi kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Hauwezi kusumbuliwa na ndoa, haiwezekani ukasumbuliwa na ndoa. Never. Kama nyumbani kwenu hakuna misingi mbovu ya ndoa, it cannot be possible. It cannot be possible. It cannot be possible. It cannot be possible. Haiwezi kutokea. Yaani baba na mama wata church and amen. Wanapendana toka mwanzo, hakuna ngumi, hakuna ugomvi. It cannot be possible. Baba apewe sifa. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya
nini?
Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo maskini sometimes ambao unapita nao ni aina, sio msingi, misingi. Kwa hiyo inawezekana msingi wa mama na baba ulikuwa mzuri, lakini msingi wa babu na bibi ulikuwa mbaya. So there are many foundations. Misingi ikiharibika utafanya. Ni kweli baba na mama wameenda shule, lakini baba mdogo na baba mkubwa alikataa shule. Na wewe umetoka kwenye familia, umezaa mjukuu hataki shule, kuna misingi fulani iliharibika. Mzee mmoja alinifuata akasema, baba, mimi sielewi. Sina tabia mbaya mimi na mama yake. Hatuna tabia mbaya. Hatujakuwa tabia huyu mtoto tabia anaitoa wapi? Nikamwambia, mama, unamfahamu mjomba wake fulani, mdogo wako? Akasema, my God. Nikasema ndo huyo. Bwana apewe sifa. Misingi ikiharibika mwenye yake atafanya. My God. Anasema kanisa nini? Church, kanisa ni sisi. Bwana apewe sifa. Kanisa ni wanadamu, ni kusanyiko. Kanisa ni gathering of Christ. Bwana apewe sifa. Anasema nami ndio nami nakwambia wewe ndio Petro. Juu ya mwamba huu, juu ya msingi huu nitaijenga kanisa. Foundation. Wewe umelala kwenye msingi upi? Kila mmoja hapo kuna mahali amelalia, yani foundation. Foundation ni iliyokutangulia, msingi. Kabla ya nyumba huanza msingi. Bwana apewe sifa. Kabla yako kuna msingi. Ngoja jirani yako, kabla yako kuna msingi. Mwambie kabla ya kuzaliwa kuna msingi. Wewe unafanya biashara haifanikiwi. Hiyo biashara unaifanya kwenye msingi upi? Ni msingi wa kulima? Ni msingi wa uzembe? That's why unashangaa roho ya uzembe umeokoka lakini hausikii nguvu ya kutafuta hata kazi. Bwana apewe sifa. Hausikii nguvu ya kufanya kazi. Sio wewe, ni msingi umeharibika. Sometimes unafanya interview wanakufukuza. Kama nani? Msingi ufanyeje? Msingi ukiharibika mwenyewe yake atafanya Inua mkono wako juu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
leo unaniondoa kwenye misingi mbovu.
Leo unaniondoa kwenye msingi mbovu.
Kila msingi ulioharibika.
Kila msingi ulioharibika.
Mimi nina haki.
Mimi nina haki.
Nina haki ya kufanikiwa.
Nina haki ya kufanikiwa.
Lakini msingi umeharibika.
Lakini msingi umeharibika.
Bwana apewe sifa. Nina haki ya kuwa na maisha mazuri, lakini msingi umeharibika. Msingi ukiharibika, mwenye yake atafanya nini? Kwa sometimes maisha unayopita nayo ni kwa sababu ya msingi uliotokea. Sometimes tunapata shida, tuna backslide, tunarudi nyuma kiroho. Bwana apewe sifa. Tuna backslide kwa sababu umezaliwa kwenye msingi wa kichifu, wa kichawi, wa kiganga. Bwana apewe sifa. Ukijaribu kuomba we hauna mpenyo. Ukija kwenye ibada unaona ugumu. Why? Ni kwa sababu ya msingi ulio nyuma yako. Lakini laiti ungezaliwa kwenye familia ambayo msingi ni prayer, fasting, prayer, fasting, prayer, fasting, prayer. Oh, watoto wote will be fire, fire, fire. One day mtu mmoja aliniuliza, alikuwa ananiambia mchungaji wake, sema baba, mimi sielewi. Mchungaji wangu ana huduma na upako, lakini watoto wake wote ni makahaba, wanakunywa pombe. Sema baba, tunalia uchungu. Nikasema, hawa watoto walizaliwa kwenye msingi upi? Daudi anasema baba, unirehemu kwa wingi wa fadhili. Mama yangu alibeba mimba wapi? Hatiani. Baba pia sifa.
Amen.
You understand me? Kwa mtu ananielewa eh? Sasa wewe kwenye msingi upi? Ananiambia mama mchungaji, no. Nikasema mama anaweza kuwa mchungaji, haimaanishi kuwa mchungaji kumekuwa kwenye msingi. Mmezaliwa kwenye misingi ipi? Wakati mnazaliwa mama alikuwa mchungaji? Hapana, Bwana apewe sifa. Wakati mnazaliwa mama alikuwa sio mchungaji, alikuwa anamiliki baa. Bwana apewe sifa. Kwa ni misingi imefanyaje? Imeharibika. Wewe umekuja kuokoka ukubwani.
That's why the Bible says, and I sought for the man who shall stand before me, make up the hedge and fill the gap, but I found none. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yangu mahali palipo bomoka, kulijenga boma ili isije kaiharibu nchi, lakini sikuona mtu. Mungu anajua umezaliwa kwenye boma lililoharibika. Anakutafuta wewe, pengine ulijenga nini? Boma. Anahitaji wewe uwe tajiri mmoja, ubadilishe ule msingi mbovu. Listen, listen, listen. Mungu anahitaji kumfanya Ibrahim kuwa nchi kubwa, kuwa taifa kubwa. Akamwambia no, tukubaliane, tuingie makubaliano, tuingie agreement, contract, covenant. I want to make you a great nation. Nataka kufanya taifa kubwa, lakini sharti ni moja. Abraham, lazima utoke kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nchi ya baba yako, kwa jamaa zako, uende mpaka atakapokuambia. Bwana apewe sifa. Nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Siwezi kufanya kuwa taifa kubwa kwenye misingi isiyokuwa taifa kubwa. So you must come out from your father house, your mother house, your brother and sister. Utoke kwenye nyumba ya baba yako na kwenye nchi yako, uende mahali ni kufanya uwe taifa. Hakuna mtu yoyote duniani alishawahi kufanywa taifa kubwa akiwa kwenye misingi mbovu. I'm coming. I'm coming. Daudi alizaliwa nje ya ndoa. Itakuwa ibada ya Jumapili, alizaliwa nje ya ndoa. Lakini angalia Mungu alichokifanya. Akafanya Daudi akae porini. Daudi akukaa nyumbani kwa Yese mpaka Yese ameshamzaa. Kwanza Yesu hakumtangaza nyumbani. Yesu hakumtangaza, Yesu hakumtangaza, walikuwa hawamjui. Alikuwa kama amesahau. Amekuja kumpaka mafuta Daudi. Anauliza watoto sasa, kuna mwingine kumsituni. Amemtenga na family spirit. Amemtenga na misingi mbovu. The same Joseph, Yusuf atakuwa waziri mkuu. Anamtenga na misingi nini? Mibovu. Bwana apewe sifa. Ili Mungu akufanye kuwa mtu bora, lazima akutenge na misingi iliyoharibika. Ibrahim ametoka nyumba yake akaambatana na Lutu. Kweli Lutu akaanza kufanikiwa. Amen. Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu. Akamwambia, tazama macho yako yatakapoishia nimekupa hiyo nchi imiliki. Akumwambia hivyo akiwa na Lutu. Kuna baadhi ya misingi unaachana nayo. Bwana apewe sifa. Wangapi mnaelewa? Yaani ndoa yako haiwezi kubadilika kama hautaacha misingi mibovu. I know you are anointed, najua una upako, unajua kuomba, unajua kufunga, lakini unafunga kwenye msingi upi? Unafunga na kuomba kwenye msingi upi? Yaani unafunga kwenye msingi mbovu. Na hii ndio shida inayosumbua watu. That's why kanisani tuna walokole wengi. Tunajua kuna kwa lugha mpya, rikabaze palado mahanda. Tukitoka pale nje tunaomba nauli. Clap for you if I hear. Bwana apewe sifa. Amen. Tunafanya kazi kwa bidii lakini we earn little. Tunafanya kazi kwa bidii tunapata kidogo. Bwana asifiwe. Why? Kwa sababu umeokoka kwenye msingi ambao haujakuwa repaired. Leo Mungu anataka urepair a new foundation. Bwana apewe sifa. Sababu na Yesu. Msingi ulioharibika leo unajengwa upya.
Msingi ulioharibika leo unajengwa upya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.